ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Miongoni mwa sababu zinazotupelekea tulale mpaka hatuiswali swala ya alfajiri, aljahlu min aluqubati albarzakhiyya, ni watu leo kwenda kutokufahamu, ni watu kutokujua ile adhabu ambayo inayopatikaniwa ndani ya kaburi. Wa hadha aladhabu ila yaumi alqiyamati, na adhabu hii huwa inaendelea mpaka siku ya Kiyama. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, inna hadhihi lummata, hakika ya umma wangu huu. Sikilizeni vizuri, kwa sababu kuna magrupu ambayo yamejitokeza yakitangaza na kusema wazi ya kwamba hakuna adhabu ya kaburi. Huu ni ushahidi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba adhabu ipo ndani ya kaburi. Inna hadhihi lummata, hakika ya ummati wangu huu, tubtala fi kuburiha, utapewa mitihani, utapewa vionjo katika makaburi yao. Falaula an tadafanu, na laiti kama sio huku kuzikwa, enyi ummati Muhammad, la daautu llaha, basi ningalimuomba Mwenyezi Mungu an yusmiakum min adhabi lqabri, awasikilizisheni zile adhabu za kaburi, alladhi asma'u minhu, adhabu ambazo mimi nazisikia kutoka kwenye kaburi. Hadithi ni sahihi, imepokewa na Muslim, ni hadithi 2867. Wakana Uthman radhiyallahu anhu, na alikuwa Uthman radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, idha waqafa ala qabrin yabki, anaposimama juu ya kaburi huwa analia, hata yabulla lihiyatahu, mpaka ndevu zake zinaroa machozi. Faqila lahu, anaambiwa Uthman, tadhkuru ljannata, unaitaja pepo, unaikumbuka pepo, wanara na moto, fala tabki, mbona ulii Uthman? Watadhkuru lqabra fatabki, na unalikumbuka kaburi na unalitaja kaburi, mbona unalia Uthman? Faqala, akasema Uthman, inni sami'tu rasulallah, hakika yangu mimi nilimsikia Mtume wa Allah yakulu, akisema, alqabru awwalu manzilin min manazili lakhirah, kaburi ndiyo nyumba ya kwanza miongoni mwa nyumba ambazo kwamba za akhira. Fa in naja minhu fama ba'dahu aisaru, yule ambaye ataokoka kwenye kaburi, kinachofuata kitakuwa ni chepesi zaidi kwake yeye. Wa in lam yanju minhu, lakini ikiwa mtu hataokoka kwenye kaburi, fama ba'dahu ashaddu, kitakachokuja baada ya hapo ni kizito zaidi. Qala, akasema Uthman, wasami'tu Rasulallahi yaqul, nalimsikia Mtume wa Allah akisema, ma raaitu mandharan qattun, sijawahi kuona sehemu inayotisha kabisa, illa walqabru aqda'u minhu, isipokuwa kaburi linatisha zaidi. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo hali ya watu wema, hii ndiyo hali ya masahaba, hii ndiyo hali ya masahaba ambao ni wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume ambaye ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, masahaba ambao Allah amesema radiyallahu anhum wa radu anhu, masahaba ambao Allah tayari amewaandalia pepo kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na waliobashiriwa pepo. Leo mtu analia kwa kuliona kaburi, ili hali anangojewa afe ipate pepo ya Allah jalla waala. Leo tuangalie hali yetu leo, tunapokwenda kwenye makaburi tuko katika hali gani leo? Kuna wengine wanamsengenya maiti, kuna wengine wamesimama wanapiga stori za mipira, kuna wengine wanamzungumzia mke wa yule marehemu, jinsi gani watakwenda kumuoa, jinsi gani watakwenda kumposa, ili hali hawakai wakaliangalia kaburi ya kwamba leo ni mwenzetu, kesho ni mimi. Hakuna ambaye ana ibra na mazingatio kwenye kaburi leo. Hadithi niliyoisoma imepokewa na Ibn Majah, kwake ni hadithi 3461.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.